Kesho kuanzia jioni tutahitimisha sherehe zilizoanza mwezi Mei mwaka huu za hiyo miaka 60 katika sekta mbili za utamaduni na utalii. Tulianza mwezi Mei kuzisherehekea sherehe hizi kwa shangwe kubwa sana pale Beijing. Tuliikamata China karibu yote kwa sherehe mbalimbali, burudani na maonyesho ya sekta zetu mbili za utalii mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi huu Novemba sasa, ambao ndio kesho, wenzetu nao wanakuja hapa Tanzania, napo tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo tutazieleza. Kwa kimsingi kesho ni kama tunafunga shamla shamra ambazo zilianza tangu mwezi Mei mwaka huu kule Beijing, kwa tunazihitimisha hapa Dar es Salaam Tanzania kwa shughuli mbalimbali. Mgeni rasmi kwenye sherehe ya kesho tulimwalika Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mnafahamu yuko nje kwa majukumu. Kwa hiyo amemwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ndiyo atakuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutoka China tumebahatika pia kumpata kiongozi wa juu katika Wizara ya Utalii na Utamaduni, ambaye huyu ni naibu waziri wa masuala ya utamaduni na utalii, anaitwa ndugu Lu Yingchuan. Huyu ni naibu waziri wa utalii na utamaduni kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Kwa viongozi hawa wakuu wa ngazi za juu kabisa katika wizara hizi mbili, kesho watatuongozea shughuli mujarabu kabisa ya kufunga maadhimisho haya. Matukio makubwa kama inavyoitwa ni siku ya utalii na utamaduni. Sasa mwenzangu ataeleza kwenye utamaduni. Sisi kwa miaka yote 60 Tanzania na China tumekuwa na mashirikiano mazuri sana kwenye sekta ya utalii, na yanakwenda kwenye mambo ya serikali kwa serikali, lakini yanakwenda kwa watu kwa watu, tunaita people to people kwenye diplomasia. Lakini mashirikiano haya pia yamekwenda kwenye ngazi hata za biashara kwa biashara. Sasa kwenye sekta ya utalii kwa ujumla, pamoja na mambo mengine mengi, kubwa sana ni kwamba pamoja na Watanzania kwenda China, lakini na sisi China tumepokea idadi kubwa ya watalii. Tunaweza kusema haitoshi, lakini ndo sababu pia kwa nini tunafanya hizi shughuli. Kwa tumeendelea kuona ongezeko la watalii kutoka China. Kwa mfano mwaka 2018 tulikuwa na watalii takriban 32,000 kabla ya Uviko, na wakafikia mwaka jana 2024 watalii 44,000 kutoka China. Kwa utaona hata kabla ya Uviko tulikuwa tukipokea watalii wengi kutoka China, lakini wakaongezeka mwaka jana wakafikia 44,000. Lakini mfahamu kwamba mwezi Mei tulipozindua sherehe hizi kama nilivyosema pale Beijing, pia tulizindua filamu inayoitwa Amazing Tanzania. Hii ni filamu maalum ambayo imetengenezwa kwa mtindo kama wa Royal Tour, lakini yenyewe ina focus soko la China, na ameshiriki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ameshiriki Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na ameshiriki pia msanii wa filamu kutoka China anaitwa Bwana Jin Dong. Hii combination tatu hii kwenye Amazing Tanzania imezalisha kitu kimoja cha hatari sana. Filamu hii tangu izinduliwe mwezi Mei mwaka huu kule China na imeendelea kuzunguka, imeanza kuonyesha mafanikio kwenye ongezeko la idadi ya watalii wanaokuja Tanzania. Sasa nilisema kabla ya Uviko tulikuwa na Wachina 32,000, lakini tukaongezeka mpaka mwaka jana wakafika 44,000. Sasa kwa takwimu za mwaka huu, labda hapa niseme kwenye sekta ya utalii tunahesabu Januari mpaka Desemba, kwa hiyo hatujamaliza mwaka, lakini kwa takwimu tulizonazo kutoka Januari mpaka Septemba tunaweza tukasema ni robo tatu ya mwaka.
Wa utalii. Tayari tumeona ongezeko kubwa sana la watalii kutoka China. Kutoka Januari mpaka Septemba tayari tumepata idadi ya watalii 54,446. Unaona tumetoka mwaka jana, mwaka mzima tulikuwa na watalii kutoka China 44,438 mwaka jana, mwaka mzima wa utalii Januari mpaka Desemba. Lakini mwaka huu kuintroduce tu ile filamu, na nitasema kwa nini tunaona introduction ya ile filamu ndio imekuwa na impact. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao ni robo tatu, hatujafika Desemba, tayari idadi ya watalii imefika kutoka China kuja Tanzania imefika 54,444. Hapa kuna vitu viwili. Kwanza unaona kuna ongezeko la takriban watalii 10,000. Lakini kwa ujumla wake ukikompea tulipotoka kabla ya uviko na sasa, kuna ongezeko la watalii kwa asilimia 69 kutoka tu China kuja Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaamini ule uzinduzi wa filamu yetu ile nchini China na ambayo inaendelea kuzunguka kwenye soko umekuwa na mafanikio makubwa na utaendelea kuwa limbuko au chachu ya kuzidi kuleta watalii Tanzania. Sisi kama Tanzania na kama sekta tuliona tuweke mkakati maalum wa kunufaika na idadi hiyo kubwa sana ya wenzetu kwa ushirikiano wote huu, kwa nini pia wasije kutalii? Kwa hiyo filamu hii, kwa nini China? Ndio hiyo tumeamua sasa, baada ya Royal Tour tuende nchi kwa nchi. Royal Tour ilikuwa filamu ya kimataifa zaidi. Sasa mkakati wetu ni kwenda nchi kwa nchi, tuwavutie kwa lugha yao. Ndio maana kesho watu wanoe Kichina kitakuwa kingi sana kwenye hii filamu, kwa sababu lengo ni soko la China na actually limeanza kuitika. Lakini pili, sasa ndo swali la tutaiona lini? Kesho kitendawili kitateguliwa. Tutaiona wapi? Maaction kule yakoje? Ni kesho jioni. Kwa hiyo tutunze macho yetu, lakini vile vile tuyaandae masikio. Ni kitu fulani amazing hivi, viongozi watatu tunaita featuring kwenye mambo ya lugha za kihip hop zile. Hii ni Rais Mwinyi, Mama Samia featuring Jin Don, msanii mashuhuri sana wa filamu huko China.